الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال، في سموم وحميم وظل من يحموم، لا بارد ولا كريم، إنهم كانوا قبل ذلك مترفين، وكانوا يصرون على الحنث العظيم، وكانوا يقولون أئذا متنا وكنا ترابا وعظاما أئنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون. قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم، ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم، هذا نزلهم يوم الدين. صدق الله العظيم.
صدق الله العظيم وصدق نبيه الوفي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. صدق ربنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وبركة في أرزاقنا وأعمارنا ونور به بصائرنا وأبصارنا يا ذا الجلال والإكرام. قوله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم لا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين. Mola Subhanahu wa Ta'ala baada ya kutueleza neema ambazo kwamba watakazozipata ashabul yamin, na kabla yake ametueleza neema ambazo kwamba walizozipata as-sabiqun, ikawa ina munasaba vile vile kueleza mateso na adhabu ambazo kwamba zitakazowapata ashabu shimal. Kama tulivyosema ya kuwa kiyama watu watakuwa magrupu matatu. La kwanza ni as-sabiqun, na hao ndio watakaokuwa wenye neema kubwa. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu hao insha Allah Taala. Na grupu la pili ni ashabul yamin, hawa pia ni watu wema, lakini kidaraja wako chini. Kisha grupu la tatu ni hili la ashabu shimal. Mola Subhanahu wa Ta'ala akatueleza katika hizi aya hali ambayo kwamba watakayokuwa nayo siku ya Kiyama. Mwenyezi Mungu akituambia, wa ashabu shimali ma ashabu shimal, na hawa watu ambao kwamba wanaoitwa ashabu shimal watakaokuwa upande wa kushoto, vitabu vyao na hisabu zao watakuwa wakifanyiwa kwa njia ya mkono wa kushoto. Na hiyo ni ishara ya kwanza ya mwanadamu kujijua kuwa yeye ni mtu gani siku ya Kiyama. Akianza tu kukabidhiwa kwa mkono wa kushoto, huwa moja kwa moja ni alama ya hatari na ni adhabu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Watu kama hawa Mwenyezi Mungu akasema, ma ashabu shimal, Ni hatari iliyokuwa namna gani? Ni mateso ya aina namna gani itakayowapata hawa watu ambao kwamba watakaokuwa ni ashabu shimal? Sifa ya kwanza au mateso ya kwanza watakayoyapata siku ya Kiyama, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia fi samumin wa hamim. La kwanza ikawa ni mazingira, wazungumzwa mazingira ambayo kwamba watakaokuwa nayo. Mazingira yenyewe ni mazingira ya samum. Samum ni upepo ambao kwamba wenye moto. Wale ambao kwamba wamekwenda nchi za Kiarabu, hasatan katika maeneo kama ya Dammam na Riyadh na hata Misri upande wa maeneo ya Cairo katika siku ambazo kwamba ni za jua kali, au hata sehemu za Wajir na Garissa. Upepo kama huu, pamoja na kuwa kwetu kidogo una uhafifu, upepo wenyewe ule huwa unachoma, tofauti na huku miji yetu ya pwani. Miji ya pwani hii ambayo kwamba tuko nayo katika Kenya au Tanzania, hata siku za jua kali ukikaa kwenye kivuli wapata upepo baridi, lakini maeneo kama yale wakati wa joto ule upepo wenyewe wachoma, hata ukajiweka kwenye kivuli huwa wachomeka na ule upepo ambao kwamba unaokuja. Maeneo ya Sudani ndo zaidi. Sudan, maeneo ya Khartoum au Port Said, Bur Said ambao kwamba iliyoko maeneo hayo, pia upepo wake ni mkali sana na wachoma. Bali tulivyokuwa tukisoma kama Misri na Sudan, wakati wa jua kali ikifika pale saa 4 saa 5 huwa twafunga madirisha. Jua kali wafunga madirisha, wafunga madirisha kuwa afadhali joto liliyoko ndani kwa feni, kama upepo utakaotoka nje huwa wachoma mwili wako, na mara nyingine weza ukatokwa na damu za pua au pia ukaathirika macho. Kwa hiyo hali hii ya duniani ni hafifu, ama siku ya Kiyama Mola Subhanahu wa Ta'ala, hawa ambao kwamba watakuwa ni ashabu shimal, kitu cha kwanza ambacho kwamba watakachowekewa ni mazingara yatakaokuwa ni makali sana, nao ni mazingara ya samum, upepo wa wenye kuchoma. Mbali na upepo wa kuchoma, mtu akiwa amepata hali kama hiyo hutafuta njia akajiburudisha. Kiu huwa juu, temperature huwa juu, tafash, mwili huwa haustahamili tena. Kitu cha kwanza cha kujiburudisha mtu hutafuta maji baridi ya kiasi, akanywa maji yale ya baridi yakamtuliza lile joto na vuke ambalo kwamba lilokuweko. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa watu hawa ambao kwamba ni ashabu shimal, Mwenyezi Mungu atulinde kuwa katika grupu kama hili. Mbali na mazingira mabaya, vile vile watakuwa na hamim, samumin wa hamim. Hamim ni maji ya moto. Wewe watafuta maji baridi, hupatiwi kamwe hayo maji baridi, bali utapatiwa maji ya moto kukuzidishia joto la nje na joto la ndani ambalo kwamba wewe wataka kulipoza, basi ni kuzidisha joto, ukawa wewe wachomwa nje na ndani. Watu hawa ambao kwamba watakaokuwa katika ashabu shimal. Mbali na hivyo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akatuonesha na adhabu ya tatu ambao kwamba watu kama hawa wataipata, wa dhillin, watapata vile vile na kivuli. Lakini kivuli chenyewe ni kivuli aina gani? Min yahmum, kivuli ambacho kwamba kitakuwa ni cha giza, mbali na joto, mbali na maji yenyewe ni moto, hata kuonana pia huonani. Angalau ukimwona mwenzako anaiteseka, labda utaburudika moyo kuwa si peke yangu. Ulama watuambia katika lile giza, maana ya kupatiwa giza ni kuwa hata usipumbae kuwa kuna mwenzako yuadhibiwa, uwe bado waungulika ndani kwa ndani wewe mwenyewe. Hawa watu watapatiwa kivuli, lakini kivuli chenyewe pia kitakuwa si cha kumpatia ubaridi wala kumpatia unafuu, bali ni kivuli cha giza, kwa sababu tabia ya kivuli ni giza. Maana ya mtu ataka kivuli ni ataka kuondoka kwenye mwangaza, jua linalompiga, kisha yuatafuta kwenye kivuli, kivuli utapapata pana ugiza fulani, lakini giza la huko litakuwa min yahmum, ni leusi ambalo kwamba hakuna kamwe kuonana, ili adhabu kama ile iwe ni juu na juu ya adhabu. Bali ulama watuambia ugiza wenyewe huo ambao kwamba utakaoletwa utakuwa ni moshi wa kutoka katika jahannam, wamlekea mtu kama yule, ukimtandia Kivuli, yuwapata kivuli cha moshi wa Jahannam, ukimpatia na giza katika mahali ambapo kwamba atakaokuwa nayo, waliyadhu billahi min dhalik. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea hali ya mtu kama huyu atuambia la baridin wala karim. Mtu kama huyu hatapata ubaridi wenye kumtuliza katika hali kama hii, wala karim, wala hatokuwa na jambo lolote zuri ambalo kwamba litakuwa likimpa nafuu katika hii hali atakayokuwa nayo, yani adhabu juu ya adhabu juu ya adhabu mtu kama huyu siku ya Kiyama. Kwa hiyo hapa tutaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza mazingira aina tatu. Mazingira ya kwanza ni mazingira ya upepo wenye kuchoma. Mazingira ya pili ni kivuli ambacho kwamba atakachokuwa amekipata ni kivuli cha giza, na kivuli hicho vile vile sifa ya tatu itakuwa ni moshi ambao kwamba unaotoka katika moto wa Jahannam, ukimtanda mtu kama yule, ukimpa giza kama lile. Kisha akiwa ataka maji, wapatiwa maji ya moto. Mola Subhanahu wa Ta'ala hali kama hii alivyoieleza, ameieleza kwa hali ya undani sana. Ulama watuambia kwa nini kusitajwe moto moja kwa moja badala ya kuambiwa upepo wa moto? Kwa nini tusiambiwe moto tu moja kwa moja? Kwa sababu upepo hauji bila huo moto. Kwa nini tusiambiwe tu moto tukaambiwa kivuli chenye kutoka moshi wake motoni? Ulama watuambia ya kuwa hii ikiwa kivuli chake, ikiwa upepo wake wachoma kwa sampuli kama hii, je, huyu mtu akimaliza haya marhala akaja akaingizwa mule ndani ya moto atakuwa katika hali gani? Hii ni hali kabla ya moto, bado yuko nde huyu, yuwakaribishwa. Kukaribishwa kwake hali ni hii, basi moto utakuwa ni wenye kuchoma zaidi na wenye kuharibu haribu mwili wake na kuunguza na mbali. Kwa hiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa atuonesha hatari ya kile ambacho kwamba kitakaokuja baadaye, mbali na hatari ya hii ya mwanzo ambayo kwamba itakayomkabili mtu kama huyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala baadaye akitueleza kwa nini hawa watu wamepatiwa adhabu kwa namna hii, na hii imetofautiana na aya za ashabul yamin na imetofautiana na aya za as-sabiqun. Walipoelezwa hawa as-sabiqun na ashabul yamin zile neema ambazo kwamba watakazozipata katika pepo, Mola Subhanahu wa Ta'ala hakutuelezea ni amali gani walizozifanya katika dunia, hatukuelezewa, bali tu jazaan bima kanu ya'malun, waliambiwa hivyo as-sabiqun. Na wale ashabul yamin hawakuelezwa chochote, wameelezewa tu neema. Lakini watu wa motoni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataeleza kwa nini amewafanyia jambo kama hili. Ulama watuambia kwa kuwa mtu akikuadhibu kwa kosa ulilofanya ni uadilifu ameufanya juu yako, na ni haki yako wewe pia kujua kwa nini mimi naadhibiwa. Lakini mtu alioneemeshwa huwa ni fadhila imetoka kwa aliyomneemesha, haihitaji kujua wewe ni jambo gani ulilofanya ukapatiwa fadhila kama hiyo. Na siku zote mtu akipatiwa kitu pia, mfano umeonana tu na mtu barabarani akakupiga bahasha au jeki au akakutumia chochote au akakuletea zawadi, huwa huna haja ya kujua kwa nini nimepawa. Lakini akikutia kofi, wewe bana, likuwaje ukanipiga mimi kofi bwana? Kwa hiyo kuadhibiwa ni uadilifu na una haki ya kujua, lakini kupatiwa neema ni fadhila, haina dharura ya wewe kujua kwa nini nimepawa. Wewe shikandia, alhamdulillah, umepatiwa neema, nenda zako, hiyo ni khairi imekujilia, haina haja ya maswali mingi. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa hawa as-sabiqun na hawa ambao kwamba ni ashabul yamin, alivyotaja neema walizopatiwa, hakutaja ni amali gani walizozifanya. Lakini watu wa motoni Mwenyezi Mungu akaeleza ni jambo gani watu kama hawa walifanya, ikawa Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa uadilifu wake awaadhibu watu kama hawa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza atuambia, innahum kanu qabla dhalika mutrafin, hawa watu walikuwa kabla ya hichi kiyama kusimama, walivyokuwa katika dunia walikuwa katika neema. Mutrafin min at-taraf, taraf ni kwa wewe waneemeka, waishi kwa furaha, Waishi katika neema ambazo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea katika ulimwengu wako, ukawa wewe waishi kwa hali ya juu na hali nzuri katika maisha yako. Lakini hilo halikuwa la kupeleka wewe kumshukuru Mola ukamkumbuka, bali limekufanya wewe wakanu yusiruna ala alhinthi alazim, na hawa wakawa ni wakakamavu, hawataki kutoka katika kufanya madhambi makubwa. Alhinthi alazim ni madhambi makubwa. Madhambi makubwa yenyewe ni shirki na kufuru. Wao wakiedhewa, labda wakiona CD, wakiona mashehe, wakisikia mawaidha, wakiambiwa na marafiki wenzao Uislamu ndio dini ya sawa, akiona Uislamu vile ambavyo kwamba uko, lakini yeye bado yuwabakia pale pale, hataki kujitoa katika shirki na kufru ambayo kwamba aliyoko nayo. Na hilo jambo liko. Tuliwahi katika miaka mitatu takriban tukatembelea makanisa ndani ya mji wa Malindi na Mombasa na mpaka maeneo ya kutoka Mombasa. Vile vile tulijaribu kutembelea haya makanisa, kukaa na hawa mapasta. Ilikuwa ni ziara ya kujuana na kunakishiana tu, kwa sababu watu wengine wakinakishiwa mbele za watu aweza kuona haki akaikataa tu, kwa sababu ile mbele za watu yamfanya mtu atake kushinda kushinda, hata akishindwa yataka kushinda, mwisho atakuwa na mbali, hatakubali kurudi nyuma. Tukaona huu uslub mara nyingine wasababisha watu wengine wasiingie katika Uislamu. Afadhali labda mtu kakaa naye peke yake aweza akarudi nyuma katika msimamo wake aliyoko nao. Basi hakuna kanisa tuloingia wala pasta tulioonana naye isipokuwa alikuwa akikiri ya kuwa Uislamu ni dini ya haki. Lakini kinachowazuia ni uslubu unaotumika katika kuwaingiza wao katika Uislamu: matusi, kuwaita makafiri, kuwadharau, kuwaona si wasomi, kuwaona ni wajinga miaka yote walioishi. Yani ule uslubu ambao kwamba unaotumika ndo wamzuia yeye ile haki asiikubali. Kwa hiyo mbali na hivyo, Mola Subhanahu wa Ta'ala akawa awazungumzia hawa watu, nyinyi mwapata mishahara mikubwa, mwapata magari makubwa makubwa, ndo hiyo mutrafin. Lakini wakanu yusiruna ala alhinthi alazim, na bado ni wakakamavu, mwabakia katika hiyo shirki na kufru ambayo kwamba mko nayo, na nyinyi mshaiona haki badala ya kuifata haki kama hiyo. Mola Subhanahu wa Ta'ala akaeleza hawa watu kuna aina kadhaa. Kuna wengine waweza kukubali kuna na kiyama, lakini kuna na wengine ambao kwamba huwa ni ukafiri wa ndani sana. Hawa huwa kuna aina, kuna watu hukubali kuna Mungu lakini hakuna kiyama. Mungu yuko, wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal ard la yaquluna Allah, wanakwambia ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini ukiwaambia kiyama, wakasema, watakwambia sisi tutafufuliwa baada ya kuwa idhaman nakhira, sisi mifupa imeshatakalika imemalizika, kweli tutafufuliwa? Wanamkubali Mungu lakini wanakataa kiyama. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawazungumza watu kama hawa. Na kuna wale ambao kwamba wanaupinga Mungu kabisa, na aina zote mbili hizi mbili ni kufru. Kukubali Mungu kukataa kiyama ni kufru, kukataa Mungu kabisa pia ni kufru, na zote zinaitwa ilhad. Wakanu yaquluna, hawa watu walikuwa wakisema, a idha mitna, sisi tutakapokufa, wa kunna turaban, na tukawa michanga, wa idhaman, na hii mifupa ambayo kwamba imekuwa imetakalika, nyama imeenda, mishipa imeenda, duhu limeenda, imebakia mfupa peke yake. A inna la mab'uthun, sisi ni wakufufuliwa kweli? Hawaulizi, wanakiri ya kuwa akuonesha mifano, yani sisi tushakuwa mtanga na mifupa, yani nyama itabadilika, itaoza mpaka itakuwa mitanga, kisha ile mifupa mingine itabakia. Ndio wakachanganya baina ya turaban na idhama. Sisi tukiwa katika hali kama hii, si wa kufufuliwa tena, hakuna kufufuliwa. Madamu hakuna kufufuliwa, results yake tufanye tutakalo. Ukikiri kufufuliwa kuna hisabu, ukikataa kufufuliwa umeikataa na hisabu.
Kwa hiyo wao wakakataa kufufuliwa ili wabakie katika dunia wafanye lile ambalo kwamba wanalolitaka. Basi Mola Subhanahu wa Ta'ala akawajibu watu kama hawa, akawaambia qul, ewe Muhammad, waambie hawa watu, innal awwalina wal akhirin, hakika ya umam zilopita na hizi umam zilizokuja, la majmuuna, watakusanywa wote hao, ila miqati yaumin ma'lum, katika eneo ambalo kwamba ni miqat, sehemu maalum, tena katika siku maalum. Usione kiyama kitasimama by accident, kimetokea tu, la, by accident kwako, lakini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala ina siku maalum imeshapangwa, ina na mahali maalum, yasubiri tu ile tarehe ifike, kiyama kisimame kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Basi wajue kuwa wote watu kama hao watakusanywa siku hiyo. Wakikusanywa, thumma innakum, kisha eni nyinyi ambao kwamba ni ashabu shimal, munaofanya shirki na kufri, ayuha dhalluna almukadhibun, nyinyi ambao kwamba mulopotea, tena isitosheke kuwa mumepotea na mwakanusha kama kuna kiyama, mwakanusha kama kuna Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi mujue la akiluna, hizo sasa ni adhabu nyingine mbali ya zile adhabu za kwanza zilizoelezwa. La akiluna min shajarin, mutakula kutokamana na mti, mti wenyewe min zaqum, mti ambao kwamba unaoitwa zaqum. Mti huu wa zaqum msingi wake na mizizi yake yatoka ndani ya moto wa Jahannam. Sasa wewe kisia mti ume ndani ya moto, huwa ni mti aina gani huo? Moto huchoma mti, lakini mti huu Mola Subhanahu wa Ta'ala atauumba, mizizi yake yenyewe inakunywa yatoka ndani ya moto. Je, vitandu vyake vitakazotoka vitatoka katika hali gani? Ndio ulama wakatuambia zaqum ni mti ambao kwamba utakaokuwa ni utungu sana, si tamu, ni utungu, yani kushinda subili tukitaka kutoa kimfano, na vile vile wanuka harufu mbaya sana. Na wengine watuambia pia una namiba mti kama huo, utungu, harufu mbaya, miba, mti kama huu utalika namna gani? Lakini kulingana na ndaa ambao kwamba atakayokuwa nayo mwanadamu huyu wa ashabu shimal siku ya Kiyama, atakuwa hana budi, lazima aitulize ndaa yake ile, ale chochote kitakachokuwa mbele yake. Sisi twajua mara nyingine ikiwa wakati wa shibe ukiletewa chakula baridi hukili, ile huwa ni shibe ile. Lakini wakati wa ndaa na kipungue na chumvi, hata baridi hata chumvi ipungue, utakila na utaona bado na kingine kikuwapi, bado ni ndaa. Ukiekewa samaki kipande cha kitwani huku utaona umedharauliwa, lakini hiyo huwa ni sampuli ya shibe. Wakati wa ndaa kile kitwa cha samaki hakitobakia kamwe, mwanzo utakitafuna tafuna kama kababu. Na hawa siku ya Kiyama ndaa ambao kwamba watakaokuwa nayo itakuwa hakuna tena kutambua ni chochote kilioko, yule atakuwa yuko tayari kukila chakula kama kile na atakitukua na akile. Hii zaqum ataila. Famaliuna minha albutun, watajaza tena ndaa itakuwa imewashika kwa hali ya juu, watakula mpaka washibe. Wataona mimi nisipopatiliza hivi sasa sije nikakosa na hiyo miba mingine, afadhali nile miba hii iliyoko. Tukirudi nyuma tu katika tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, walifika katika hali ya njaa walipokuwa katika Shi'b ya Abi Talib. Njaa yenyewe iliwafikisha mpaka wakala manyasi. Mtu hatasawar kula manyasi, lakini tueleza kuwa kuna hali fulani mtu aweza kufika akawa hana budi, lazima ale hiki kilioko hapa mbele yake. Na hilo iliwapata Mtume sallallahu alaihi wasallam na iliwapata masahaba katika Shi'b ya Abi Talib walivyokuwa wamewekewa vikwazo vya kutofikiwa na chakula wala kusaidika, ikaenda mpaka mwisho wakawa hula manyasi. Choo chao wana tarehe watuambia, wakawa hutoa choo kama cha mbuzi, vipande vipande vidogo, kuonesha hawa watu hawali chakula cha sawasawa. Na huyo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Na hawa watu wa motoni, wala hatusemi wale ni watu wa motoni, twatoa tu mfano ya mtu aweza kufika katika hali fulani akawa hula chochote, twakusudia hapo. Hatutaki kupiga mfano wa motoni na maswahaba, la, twataka kukaribisha tu sura ya mtu aweza kufika kwenye hali ambayo kwamba atakula asichotarajia kukila. Hawa watu wa motoni na wao pamoja na kuwa zakum, utungu, yanuka, miba, lakini ndaa ambayo kwamba watakaokuwa nayo itawasukuma wale kwa hali ile ile ambayo kwamba chakula kilivyo mbele ya macho yao. Tena wasile kidogo, wale mpaka iwe ni famaliuna minha albutun. Baada ya kula ni kawaida mtu kushikwa na kiu au kutaka maji ya kuteremsha kile ambacho kwamba alichokila hata kama hana kiu. Asema Mola Subhanahu wa Ta'ala, fasharibuna alayhi min alhamim, hawa watu vile vile watakunwa mbali ya chakula kibaya walichokila. Hii alaihi ni hicho chakula cha zakum walichokila, mbali na chakula kibaya walichokila vile vile watakuwa na kiu ambayo kwamba watakunwa maji, maji yenyewe yatakuwa ni ya moto, sio maji baridi. Chakula cha nuka, utungu, kina miba. Mbali na hivyo atakunwa maji ambayo kwamba atakuwa ni ya moto, na maji ya moto bila shaka itamzidisha kiu. Maji ya moto hayo bila shaka itamzidishia adhabu juu ya adhabu ambayo kwamba aliyoko nayo. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitueleza namna ya kunywa kinywaji hicho atakinwa namna gani. Fasharibuna shurbal him, basi kunwa kwao watakuwa wakinwa kama yule ngamia mwenye kiu. Ngamia mwenye kiu akinwa maji hunwa bila ya pumzi, hubugia tu, akavuta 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 yale maji mpaka asikie tumbo lake limejaa yale maji, hanwi polepole. Na hii utaona pia kama wachezaji wa mpira na mahemali mahemali hawa, utawakuta shurba yao ni shurba alhim. Atashika tupa namna hii, alibobobobobobo, maji yamiminika namna hii non-stop, labda lita nzima aipeleka, au soda ya half lita lile utakuta kiliweka hivi, basi halirudishi tena hivi mpaka tupa iwe tupu. Ile inaitwa shurba alhim, na huleta maradhi ya maini na vile vile huleta maradhi ya moyo. Mtu atakikaniwa akinwa maji anwe kwa pumzi na anwe polepole apeleke, kwa sababu mishipa inayokwenda kupokea maji mwisho ni membamba sana, haistahamili upelekaji wa force wa maji katika mwili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, bali ahadithi zaonesha namna ya kunywa maji, mtu anwe huku akitoa pumzi, apeleke tena tama, atoe pumzi, lakini upelekaji wa moja kwa moja huu huleta madhara. Hawa watu wa motoni, kiu ambao kwamba itakayowapata itawashinda hawa tunaowazungumza hunwa maji kwa namna hiyo, basi watakuwa maji kama yale huyanywa kwa kubugia na kwa vishindo bila ya kusimama, kwa sababu ya kiu ambayo kwamba iliwapata. Mola Subhanahu wa Ta'ala akituelezea baada ya adhabu hizi zote ambazo kwamba alizozipata hawa, je, ni adhabu za ndani ya moto au ni adhabu za aina gani hizi? Mola Subhanahu wa Ta'ala akituambia hadha nuzuluhum yaumaddin, huku ndo kukaribishwa kwao siku ya Kiyama. Hii ni reception. Haya yote yaliyofanyika haya ni reception, hajaenda motoni kule ndani akayapata alioandaliwa ndani ya moto, waliyadhu billahi min dhalik. Hadha nuzuluhum, hii ndiyo itakuwa ni mashukio yao ya kupokelewa yaumaddini, siku ya Kiyama. Hapa ndiyo Mola Subhanahu wa Ta'ala akakoma kueleza haya ambayo kwamba atakayowapata hawa ashabu shimal. Baada ya hapo Mola Subhanahu wa Ta'ala ataeleza nguvu zake na uungu wake na utendakazi wake katika ulimwengu. Atatoa dalili za kuwa hawa kwa nini hawaniamini na katika ulimwengu wao waishi namna hii, waishi namna hii. Ndizo aya zitakazofuata. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi